Welcome to our platform. We are delighted to have you. We are the Women's Affairs Television. We're here for something unique, something versatile, something inspiring, something unstoppable, and something that can transform.
Karibuni tena wapenzi watazamaji wetu wa Women Affairs, karibuni karibuni sana. Asanteni sana kwa kuendelea kutufuatilia, kwa kushare video zetu. Asanteni kwa likes and comment ambazo mmeendelea kutupa. Mbarikiwe sana sana. Na leo tumekuja tena na topic nyingine kama kawaida yetu, tunakuja na topic, mada tuna discuss pamoja, na mada yetu ya leo inasema kwamba, ngoja nisome kwa Kiingereza afu tutaongea kwa Kiswahili, okay? Inasema hivi: do people have an obligation to help others or should the people be responsible for helping themselves? Kiswahili tusaidiane wote. Kwamba watu, je, watu wana wajibu wa kuwasaidia watu wengine au watu wenyewe wanatakiwa wajisaidie wenyewe?
Yaani wawajibike wenyewe.
Yeah. Wawajibike kujisaidia wenyewe. Yes, na Salome ameweka neno vizuri hapo, taking responsibility. Yeah, kwa hiyo je, watu wanatakiwa kuwasaidia watu wengine au watu wana jukumu la kuwasaidia watu wengine au watu wenyewe wanatakiwa wachukue jukumu la kujisaidia wenyewe? Kwa hiyo ndio mada yetu. Karibuni sana tuweze kunyanyavua hii mada kwa pamoja wote. Karibuni sana sana.
Ni mada ambayo iko a bit complicated, japo inaonekana iko straightforward. Kwa upande wangu binafsi, unaposema an obligation, yani ni kwamba ni kitu cha lazima. Ninaweza nikaanza kwa kusema kwamba sio, yani hamna binadamu yoyote ambaye amewekewa, yani mimi, yani kwa mtazamo wangu, obligation nilionayo, let's say mimi Diana, ni kwa ajili ya watoto wangu ambao wako under 18, labda na wazazi wangu wangekuwa around kama hawajiwezi, ninahisi labda yani mimi as me, kwa sababu ni Mungu amewaweka katika maisha yangu, ni watu ambao ningelazimika kuwasaidia, lakini watu wengine sina huo ulazima, lakini panapobidi, kama nikipata nafasi au opportunity, kama kuna mtu ana uhitaji na najua hapa hajiwezi kabisa, yani bila msaada wangu huyu mtu anakwama, na Mungu amenipa hiyo nafasi na uwezo, nitamsaidia tu kwa kumsaidia kama Mkristo na kama binadamu na kama kufanya uungwana, lakini sio kwa kufanya kama ni lazima mimi nimsaidie huyo mtu. Sijui kama naeleweka, yani najaribu kujieleza ambavyo italeta maana zaidi yeah. Kwa hiyo naamini kila mtu ambaye Mungu amempa mikono miwili na miguu miwili, yeye mwenyewe anatakiwa kujiweka kwenye position au kujiweka kwenye mtazamo wa kujikwamua kimaisha ili aweze kujimudu yeye na familia yake, kama ana familia au kama ana familia, kama ni mtu mzima aweze kujimudu yeye binafsi, asiweke ile hali ya kwamba kuna watu ambao wana uwezo mkubwa zaidi yangu wanatakiwa wanisaidie. Hapana, mimi nadhani mtazamo wangu ni huo.
Mimi nakubaliana tu na wewe, to be honest. Sidhani kama kuna kikubwa sana cha kuongezea, ni kwamba yani kuna watu ni kweli, yani waga wanakikaa wanaona kwamba lazima nipewe, lazima nifanyiwe, asipofanyiwa na labda nalalamika. Lakini ni kweli kama unavyosema, mtu anatakiwa awe responsible, ana mikono miwili, amefanya hiki, amefanya kile, kwa ni ile kuweka juhudi, yani mtu asiishi kwamba like nita na tena wengine wajanja anatoa message labda kwa dada huyu, kwa kaka yule, akikusanya mwisho wa mwezi maisha yameenda. Umeona, kuna watu wana hizo staili za hivyo. Kwa hiyo sasa ni vizuri kama ulivyosema Diana, watu wanatakiwa kuwa responsible. I think mimi kwa mfano kuna mtu alikuwa ananiambia saa nyingine Salome, unaweza ukamfanya mtu analemaa kwa sababu yani badala ya kumsaidia ajisaidie, wewe unampa nini? Unampa mkate badala ya kumpa seed. You know, na bread is for the eater and the seed for the nini, hiyo ile andiko. Kwa hiyo inabidi watu tuwape mbegu ili wazalishe more kuliko kuwapa mkate ambao akila umeisha. Kwa I think isiwe lazima, lakini tuwasaidie kuwapa msingi then waendeleze wao kuzalisha. I think for me, yeah, kwa leo I think that's the only thing I will say, I will share. Yeah. Wape mbegu alafu wazalishe mikate na nini na kila kitu.
Yeah, kwa kweli topic imejaa. Labda mi, I don't know. Labda nikijielezea then naweza yamkini labda kama wakati nimeiona hii topic nikaenda straight kwenye the ecosystem the way ilivyo. Ya tuweza tukajifunza kwenye ecosystem ile kwamba sisi wanadamu tuna inhale oxygen and then tuna exhale ni carbon dioxide, ya ambayo hiyo carbon dioxide inasaidia mimea na mimea inatupa sisi oxygen ili tuweze kuendelea kuishi. Kwa mfano uliponijia kwa haraka haraka na kutokana na hili swali kwamba do people have an obligation, yani kutoka kwenye huu mfano nikaona kwamba actually any living organism, let's say tukichukua mfano wa hivyo, yani living organism inahitaji another living organism kumsaidia kuendelea kuishi. Yani kwamba dunia ukiangalia the way Mungu alivyoiumba na katika kila vitu ambavyo ameviweka ndani vimetengenezwa in such a way yani vitegemeane. Sijui kama mnanipata point, yani vimewekwa in a way kwamba vitegemeane, kwamba wewe huwezi kuexist kama huyu mwingine hayupo, au wewe huwezi kugrow kama huyu hawezi hayupo. Kwa mfano, yeah, let's take an example of hiyo carbon dioxide. Sisi tukitoa carbon dioxide, mimea ikichukua, let's say one day to say, you know what, I'm not giving you today carbon dioxide, nabaki nayo, honestly inakuua. And so ni mfano kwamba mtu, yani kwa mimi the way swali lilivyo, nachukulia kwamba kusaidia sio hiari. Tutatofautiana hapo kidogo, sio hiari, ni wajibu ili tuweze kuexist. Kwa mfano mwingine ambao nilipata ni kwamba nikajiangalia pia mimi maisha yangu, yani kwa hii stage ambaye nilipo is because there are so many hands they have, yani zimenisukumiza mimi kufika hapa nilipo. Ingekuwa ni mimi tu, labda mtu angesema, ah, Lilian wewe unatakiwa ndugu yangu
Kujisaidia.
ujikwamue kimaisha. Ujikwamue. Ndio maana Salome nimependa pointi yako ile, mpe mbegu. There you are helping because you are giving them a seed to plant, to grow, so that they can feed themselves and feed their children or their family. And that's how we go as a human being. Lakini hatujaumbwa kujitosheleza wenyewe, kama ina make sense. Yeah, we have been created na jinsi system ilivyowekwa tu kutegemeana.
Yeah.
Yani mimi bila Diana kuna kitu siwezi kutoka. Mimi bila Salome kuna kitu, yani I will miss it until Salome comes and hold me hands, then I can go somewhere. Na nikatoa mfano kwamba nikawa najiwazia tu kichwani mwangu kwamba unajua mtu ambaye amesaidiwa Usipotaka kusaidia, it's kind of you are killing yourself. Kuna siku Paul aliniambia statement moja, aliniambiaga ukimuona mtu yoyote ana lack something in their life, look their giving. Yani go and check their giving. Au kama wewe your life kidogo una lack something all the time, check your giving. Because human being tunatakiwa tuwe kama mto. We, yani tuna give life everywhere we go. Yani tupo. Na ndio maana kwamba hata Biblia inasema kwamba give shall be given unto you. Itakuwa sijui ile shaken together whatever whatever, nadhani ndio mwendelezo huko. Kwa sababu when you are being given because you are giving, then it's gonna over. Lakini ukiwa una hold, you suffocate, yani you won't hauta nitumie neno gani? Yani hauta karibisha vingine vingie. Ya utakuwa tumevishikilia hivyo, na ndio maana nadhani I don't know kama hii, I'm sure nyinyi kati ya wadada hapa lazima mmeshapata hiyo feeling when you help somebody, how do you feel?
Utakuwa.
Yeah, you feel that, nadhani tumeiongelea, yeah? You feel that joy, you feel, wow, I have empowered somebody. Yeah, wow. Because that's how we are created, to help one another ili kuendelea kuwepo. Imagine kama mfano ambaye nimetoa kwamba wewe ndio ukatae kutoa carbon dioxide. Carbon dioxide yenyewe itakuua kabla, yani we just need it. We cannot say, mimi sikuhitaji oxygen. Yani tunahitaji hiyo ili tuweze kuendelea kwa pamoja. Na labda mfano wa mwisho ambao nilijia pia ni kwamba ni sawasawa na mtu ambaye labda mtu alikuwa kwenye shimo ya, and then kuna mtu akaja akamrushia kamba, hapo akamsaidia akampandisha juu. Hapo alipompandisha juu huku chini alikuwa amemwacha mwingine. Baadaye achukue ile kamba amrushie tena mwenzake ili aweze kupanga, anamwangalia, wewe, jisaidie huko utakapotoka wewe mwenyewe. That's how it came to me, na nikaona kwamba to be honest, to be there to help for me, I think is ili mimi niweze kuwa binadamu is an obligation for me. When I see the need, I need to stand up and be able to help, ili kuwapa hizo seed ambazo umesema Da Salome kwa wewe. Of course kuna wale ndugu zetu ambao wana take advantage. Da Salome, kama umetoa mfano kwamba anachukua huku na huku na huku, mwisho wa mwezi yuko fine. But as a human being, we need to help. We need to be there because that's how we are created in order for us to kuendelea kukua na kufikia somewhere. Tunatakiwa, yani, we need people to push us there ili tuweze kufikia tunakoelekea. So we need, yeah, we should help people. That's my opinion though.
Yeah, I think hii topic, I think you are right, Lilian, lakini kitopic, the point was like, do people have an obligation to help others or should people be responsible? I think the main thing here is about responsibility. When I'm helping you, when I'm support, that is definitely we have to be there for one another. But when you are being helped, when you are being supported, given the seed, are you responsible? Yeah, I'll be there, yes, helping you. I'll be there, giving you a seed. I'll be there, giving you the way. But obligation, yes, but are you responsible katika hiyo position na mimi kukusaidia au kukusogeza? Or is a topic which ina carry two things at one. As you said, oxygen and carbon dioxide. Oh, it has to be mutual because if I help and then you don't do anything, then ile mbegu itakufa sasa, haitazaa. Mimi kupa mahindi ndio kama ile ya talanta, yule kapewa tano, mbili, moja, yule wa moja akazamisha huko. Kwa sasa alivyokuja aliambiwaje jamaa yule? Alinyang'anya hata ile moja, alinyang'anya tena, akamwambia umeshota kuinvest ili nipate hata interest at least. Umeona? Kwa kusaidiana, yani hiyo ni lazima, but anayesaidiwa lazima awe responsible.
Kwa sababu the way hii topic ilivyokaa ni vile ambavyo mtu anakuwa like, hey, hujatuma, hey, hujafanya, yani like you must do it and then you are not responsible. That's the main thing there. So I'll do there, I'll be there for you, but you have to be responsible. Otherwise, as I said before, you'll be giving people bread instead of giving them seed. Even if they are given seed, bado they have to be responsible. Ile mbegu kama ni ya mahindi, kama ni mti wa muda mrefu, maembe nini, uonyeshe matunda. We need the responsibility katika hiyo process ya kusaidia. I think that is a very main thing ambayo watu wengi, I think kwenye familia au kwenye mazingira tofauti tofauti ya jamii, communities. Mimi naona hata mara nyingi ninapofanya kazi kwenye hizi charity, naona kuna siku dada moja akasema, serikali lazima itufanyie hiki, itufanyie kile, yani like is a must. Hapo alikuwa anaongea kwa kiburi fulani, but you don't do anything.
Yep. Yeah.
You have your responsibility. Mimi nakwambia ingia, jaza form. Yeah, you have to come and do it for me. Like press, you need to use your hand, press the button, go. I've showed you now. It's your responsibility. Upeleke kulia, kushoto, ukikwama tena nitakusaidia, lakini the responsibility need to be there. If usipofanya vile, na maana utakuwa unatonga maji kwenye kinu. It won't be mutual. It won't bring any production. So I think we should iona hiyo kwenye other side ya responsibility when you are being obligated to support.
Yeah, nadhani
Yeah.
tunachoongea wote ni the same thing. Ndio maana nikachukua mfano wako wa kwamba unampa seed. That's why I came to that point kwamba you give a seed, anaenda kuzalisha.
Yeah.
That is taking responsibility, isn't it? So I think what we are saying is the same thing, lakini pia tukumbuke kuna watu wengine ambao wameenda to extreme kwamba me and my family, that's it.
Yeah.
They don't, you see what I mean? We have to balance on that as well. So kwamba yani you and your family, that's it. We have an obligation to help because we are human being. Wewe kufika hapo ulikofika, that's where I'm coming from. Where you are right now, where you think you and your family, somehow watu waliinua mikono yao wakakunyanyua. You are there. So you have that responsibility as well and obligation to help others as well.
Definitely.
So I think, as you said, we are all in the same nali, lakini balance is there because there are some people who have gone to extreme that I know kwamba wewe na familia yako, that's it.
Yeah.
Hata kama wengine hata baba anapiga simu, they don't even help. You see what I mean? Kwa hiyo my point was, as a human being, we exist because kuna wanadamu wengine wameexist. Yani tuko mahali fulani kwa sababu binadamu wengine wametusaidia. So that was my point really. Sio kwamba naikataa ile responsibility, where that responsibility must be there.
Yeah. Yeah.
I'm giving you a seed, take it, go and plant.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo labda Lilian nikuulize swali, kama una hiyo obligation, how wide is your support au huo msaada unaotoa kwa watu wengine? Je, una limitation gani wewe as an individual? Ukiona matangazo kwenye TV kwamba watu wanakufa na vita, tuwachangie watoto, you feel like you have to do it kwa sababu yani you just have to do it.
No. No. You can only give what you have. You shouldn't go to extreme as well. You can only give what you have.
Kwa hiyo
Na
tunarudi kwenye neno obligation.
ya, na ndio maana nasema hivi, yani my point is
Yeah. It's not a must.
no,
Exactly.
It's a need.
obligation
It's a need.
It's a choice.
must. Labda tutafute definition ya must and obligation, yeah? Lakini my point is, Diana, mimi ndio ninavyoamini. Mungu akikuonyesha wewe a need na helping is not blind. Sijui umenipata hapo, is not a blind thing kwamba you just do blindly. Na ndio maana I'll give you this example. Naweza nikaenda mahali fulani labda kanisani, ukasikia watu wanaitisha kupanda seed. Mpaka nisikie moyoni ndo tapanda, kama sijaisikia sipandi. You see what I mean? Kwa hiyo wewe kama Diana, you know you can only give what you have, na wakati huo ambayo need na siku zote waga naamini kwamba kama Mungu yani kama umeona a certain need, because God knows kwamba you can help that.
Oh.
My point is, Mungu akikuletea a certain need na ikakuingia moyoni, ujue Mungu anajua unaweza kuitatua.
Kwa hiyo tunarudi pale pale, ikakuingia moyoni kwamba
Ndio maana anasema kwamba we have that obligation. Yani lazima, kwa sababu Diana, huwezi kuishi kama blind kwamba yani ukisikia leo huyu anahitaji msaada, you are there. Huyu anahitaji, no, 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 you can only, ndio maana ile wanavyosema kwamba huwezi kumpa mtu mwingine oxygen kama wewe huna. You can only give them what you have.
exactly.
Sasa huwezi kwenda kutoa sehemu nyingine au ukakangua mahali pengine ambako hapako ukampa.
Yeah.
My point ni kwamba you can only give what you have. So what you have, do not hold.
So it's not an obligation to give.
Yeah.
Sasa hapo inarudije hapo? Kwamba obligation kwamba ina define kwenye nini hapo yani?
Obligation inasema obligation
Kwamba obligation ni kwa sababu unacho ndio kina determine kugive, au if you don't have, you just don't have it. Full stop. But if you have, you give it. Sasa sijajua labda nyinyi mnaweka definition ya obligation kwamba how does the giving and obligation comes there, kwamba kama ninacho, yani labda mnielezee, sijawaelewa labda.
Yaani kwamba kutoa ni la mwalimu endelea.
Yani, okay. Endelea, endelea Diana. No, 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 endelea, uko sawa.
Yaani kwamba kutoa ni lazima,
Kama unacho, you share, isn't it?
kwa hiyo sio lazima.
Kama hauna, then it's not must. If you don't have it, we are not here, we are not saying kama sasa kama hauna unatoa nini, because you don't have it. But if you have, you give, isn't it? That's how we do, isn't it?
Yeah.
Au sijajua confusion hapo iko wapi?
Yeah, kwa hiyo Lili anachokisema Diana ni kwamba wewe mwanzoni ulisema ni lazima, yani ni obligation.
Yeah.
Yeah,
Lakini sasa hivi unasema kama unacho unatoa, kama huna ehe. I think hiyo ndo point ya ile ya hiyo topic kwamba ukiwa nacho unatoa, kama hauna hautoi, ndo maana yake anajaribu kuelezea Diana hapo, umeelewa?
no.
Kwa hiyo hapa anasema obligation, an act or course of action to which a person is morally or legally bound,
Yes, yeah.
a duty or commitment.
Uh-huh.
Yeah, I have an obligation to look after her.
Yeah, yes,
Yani
Yeah.
yes.
whatever it is, lazima nifanye. Is a must.
Okay.
Exactly.
Yeah.
Yeah.
Go to must.
So I think, yeah, kwa hiyo ni kwamba yani point ya Lili ni kwamba nini ni nani Diana nimemwelewa ni kwamba tunategemeana. Hiyo point yake ni hiyo kwamba kutegemeana kupo, lakini when it comes to giving it is when hiyo is needed na anayesaidiwa katika yule mtu ambaye moyo wako sasa kama ulivyoelezea mwenyewe kwamba moyo wangu unasikia I have to do it, then you do it, lakini sio kila situation you are obligated to do it kwa sababu tunategemeana. I think that's what she's trying to say. Yeah.
Yeah.
Well, Winnie, karibu.
Na ndio maana nikasema hata kindness is not blind. You don't be just kind. Yani hata mtu unajua kuna sehemu zingine unatoa kitu ambacho unajua they will not value it. You give where you know this person anaenda ku take action to do something.
Yeah.
So my point is yeah, kama Salome umeweka, tunategemeana. Kwa hiyo siwezi hata siku moja siwezi kuhold niseme siwezi kumsaidia huyu kwa sababu inabidi ajisaidie yeye. Umeelewa? Yaani kwamba I have that obligation to help. If I'm in a position to help, I'm supposed to, I shouldn't hold. Kwamba yani wewe jitegemee.
Yeah.
Sababu the way topic ilivyokaa ni kwamba yani inabidi umwachie yani ile responsibility yake. No, we need to intervene as a human being kwa sababu tunategemeana. Na ndio maana mapointi zangu kwamba pointi zangu ilikuwa ni kwamba hata kokote sisi tulikofika kwa sababu tumesaidiwa na watu wengine, eza wazazi wetu, marafiki zetu, that's why we are where we are.
Yeah. Yes, Winnie, karibu.
Asante. Topic ni changamoto, lakini ninaona kwamba mmediscuss vizuri, kwa hiyo watu wachague lipi ni lipi. Is it an obligation? Unaona, lakini si kama mimi nadhani nina side more kwenye nani na understand more Lile anachokisema, kwa sababu ninaona kwamba yani purpose ya kwangu mimi hapa, unaona, whatever the purpose ambao Mungu amenani ni kwa ajili ya mtu mwingine, sio kwa ajili ya kwangu mimi mwenyewe. Na kuna mtu ana purpose yangu amekaa nayo, unaona, so it circulates like that. That is how mimi na figure out kwenye akili yangu. Lakini na pia when it comes to, ikija kwenye issue ya responsibility, sometimes inategemea sasa hapo, you have to balance, you have to weigh it up, unaona, yani depending on the situation, unaona, kwa sababu wewe unaosema kwamba this is not my responsibility, okay, why not? Na kama Mungu sababu kuna watu wengine kwamba yani wamepewa the capacity to do it, but they choose not to do it. Unaona, being responsible both ways. Huyu amepewa kitu hataki kuwa responsible, na huyu amepewa kwa ajili ya kutoa msaada pia naye, they become mean, they want to keep it to themselves. So what's what there? I think ni topic ambayo ni challenging and it needs a broader explanation kwamba all of us, we are there for somebody else and somebody else and somebody else and somebody else. Na pia huwezi ukajikuta kwamba mimi utakapokuwepo, that is where, that is the environment ambayo inakuzunguka, maybe that is, you can only reach to a certain extent. Huwezi ukaa huko huku ukataka kusaidia something, inaweza ikatokea, lakini yani meaning na purpose inakuwa tu around yourself, yani around you. Ndio maana we are spread out everywhere. Kwa hiyo kila binadamu ana responsibility. Wewe ukiwa east, ukiwa west, ukiwa south, do your part, do your part, I do my part, she does that part, hivyo. Sometimes it doesn't work. Sometimes it does work, sometimes it doesn't work. Lakini, okay, it is what it is.
Yeah, I think yeah.
Maybe that is how ninavoona, kwa sababu of course you end up what you people will always hurt, people will always disappoint, you know, people will always be people at the end of the day. But then yani is it to deny ku fulfill, the purpose, whether it comes to as an obligation, as a must, whichever way to define, I don't think if it really matters.
Yeah.
It doesn't matter.
Yeah. Yani wote we na Lili mnachokiongelea ni ile inaita nini unit, yani katika mwili kuna mkono, mguu, kila mtu anategemea, yani mwili unategemeana. That's fine, lakini the topic here and katika kusaidia, yani sio katika ule mwili kila mtu ana responsibility yake. That's not the topic.
Unarudi, yeah, tunarudi
The topic here, anayesaidiwa hatakiwi kuiona kwamba unatakiwa ufanye. I think that's the topic. Well, nafikiri of course mmeenda kwenye umoja, which is fine.
Yeah. Entitlement.
Yeah. It's fine.
sasa
Kila kitu tukiongea ni sawa kabisa, lakini when to come back to the point ya topic kwamba huyu mtu hatakiwi awe na ile mentality Salome lazima alete, lazima afanye.
Mm. Yeah.
That's the topic tunaiongelea.
Yeah.
no,
Yep.
Yes.
lakini okay, this hii kitu inakatika.
Kwa mimi kama mkono nitafanya sehemu yangu ya mkono, mimi kama mguu ni sawa, lakini when it comes to kwamba asipotoa hivi, kwa nini hujatoa? Kwa nini hujanilipia nyumba?
Yeah.
Kwa nini hujaninunulia chakula?
Yeah. Mm-hmm.
It should not be like that.
Yeah.
Yule mtu anaposaidiwa ajue ana wajibu pia kama yeye, kama yuko mentally okay. Lakini sasa hapo kuna mental health, hapo kuna mambo mengine sawa, si ndio? Kama yuko sawa, unaona ana uwezo, hana uzembe, then asiwe na hiyo mentality kwamba lazima Diana alete, lazima Lili atoe, lazima hivi.
Okay.
But everything else nilivyosema, you are very right.
Yeah.
Yani hiyo haiko nje, it's fine, fine, fine.
No, not just everything else. Not I don't think kama ni sawa sawa kusema kwamba not everything else.
Yeah.
Everything we have said, regardless of the direction ambayo tunaangalia, we are all correct.
Unaona, we are all correct kwa sababu we are individuals.
That's what I've said.
Unaona, Sister Salome, we are individuals. You will tackle mtu ambaye ata understand your perspective ya that particular stuff and the way you bring it up. And hence is Diana, and hence is Leah, and hence is we cannot all agree in the same thing. Ikawa kwamba yani it has to be that way. Mimi I object in the sense kwamba hivi, when it comes to somebody's responsibility, okay, nimepewa, it's my responsibility kumsaidia mtu 100 times, 1,000 times. So what? Let it be so. Yani that's how I'm seeing it.
Actually,
Yeah, ni sawa. Ni sawa.
Actually, ngoja nikupe mfano wa kitu ambacho umekisema hapo kwamba we are one body but different body nali kwamba is not a must kwamba inatakiwa tu ufanye. Imagine we unataka kwenda Kariakoo nani, unataka kwenda town, alafu miguu inakwambia mimi siondoki hapa. Yeah, that mfano. That's where the must come. You need to, I mean, you need to flow.
Ngoja niwasaidie. Lili, ngoja niwasaidie. What I'm saying, mlichokiongea ni sawa. Mnazungumzia umoja wa mwili, which ni sawa kama unavyoelezea mguu mkono. The point here sio habari ya mguu na mkono, hatuongelee umoja, tunaongelea obligation ya mtu anapokuja kwako anasema lazima ufanye hiki, sio kwenye umoja wa mwili, kwenye need, kwenye mahitaji ni hizo.
Which is fine, which is okay.
Basi jamani, asanteni sana kwa siku ya leo ya mliokuwa mnaendelea kutufuatilia. Topiki yetu ndio hiyo, mawazo yetu ndio hayo. Karibuni na nyinyi mlete mawazo yenu ili tuweze kuona pia mawazo tofauti tofauti kutoka kwa watazamaji wetu na wasikilizaji wetu. Kwa hiyo karibuni sana, endeleeni kushare video zetu na endeleeni kusubscribe, likes. Basi mbarikiwe mpaka wakati mwingine tena. Bye bye.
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 We are delighted to have you. We are the Women's Affairs Television. We're here for something unique, something versatile, something inspiring, something unstoppable, and something that can transform.